Sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya kila siku Jumapili vya leo katika madhabahu. Kwa wale ambao ni watazamaji wapya kabisa, niwakaribisheni kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Mko mahali sahihi kabisa. Hapa mtabarikiwa, hapa mtajengwa, hapa mtajifunza vitu sahihi kuhusiana na ufalme wa Mungu. Sasa nijitambulishe, naitwa mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea Dodoma nchini Tanzania. Nikukaribishe sana wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutufuatilia. Kila siku Jumamosi tuna vipindi vya watoto, watoto wa Mungu. Karibu sana, ni kuanzia miaka 9 mpaka 13. Kwa hiyo karibu sana kwenye vipindi vyetu hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo tunaendelea kwa neema ya Mungu na somo ambalo tumekuweko nalo kwa majuma kadhaa sasa, kwa habari ya matokeo ya mafanikio. Matokeo ya mafanikio. Kuna vipindi tayari vingine vimeshapita, basi karibu vifuatilie. Kuna kitu utakipata katika vile vipindi ambavyo vimekwisha kutangulia na utapata muunganiko mzuri wa mtiririko wa somo hili. Ni zuri, ni somo ambalo linalenga kuwasaidia watu ambao wameshafanikiwa, lakini pia wale ambao wanajiandaa kufanikiwa. Kwa hiyo linakutengenezea utayari. Na siku moja nilisema hapa kwamba ukiona tayari masomo kama haya Roho Mtakatifu anaanza kukufundisha ama jumbe kama hizi zinakuijilia, ujue kuna namna ambavyo Mungu anakuandaa kwa ajili ya mafanikio yaliyoko mbele yako. Kuna vitu vizuri tumeshajifunza na leo tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutaendelea na dondoo inayosema katika somo letu la matokeo ya mafanikio. Leo tutaangalia dondoo inayosema vita ya Daniel. Vita ya Daniel. Tutakwenda kumwomba Mungu, alafu tutasoma neno la Mungu, alafu tuweze kuendelea. Takatifu Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku kama ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watu wote uliokusudia kufikiwa na neno hili popote pale walipo ulimwenguni, Tanzania, nje ya Tanzania, Marekani, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Zanzibar, Mungu kote, Uturuki, Mungu nashukuru kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Wale wote ambao umekusudia popote pale ulimwenguni, Mungu naomba sema nao katika lugha ambayo wataielewa, lakini Mungu naomba pia neema katika jina la Yesu ya kuweza kufanyia kazi kile kitu ambacho unasema nao. Katika jina takatifu la Yesu Kristo nimekuomba, amen. Basi leo tutaangalia dondoo hii inayosema vita ya Daniel. Andika hapo vita ya Daniel. Sasa vita ya Daniel tutaisoma kutoka kwenye kitabu cha Daniel sura ile ni ya 6. Tutasoma kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme waliwali 120 na wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Daniel alipata sifa kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa vipindi vyetu. Sasa Biblia inasema Daniel kwanza hapa alipokuwepo alikuwa ni utumwani. Sasa mfalme Nebukadneza akawa amechagua hawa maamiri, maliwali. Biblia inasema maliwali 21. Alafu akachagua na wengine watatu. Biblia inasema katikati yao watatu alikuwepo na Daniel. Sasa Daniel, Biblia inasema alikuwa bora kuliko wengine na alipata sifa njema.
kuliko wale wengine watatu, wawili ambao walikuwa wamechaguliwa nao katika wale wengi kuwasimamia wengine. Na Biblia inasema Mfalme Nebukadneza akaazimu kumfanya kuwa mkubwa. Hakuwa tayari amemfanya, yaani alikuwa ameazimu amfanye kuwa mkubwa wao. Sasa yani bado hajawafanywa kuwa ule ukubwa, lakini tayari ile hali ya kutaka kumfanya kuwa mkubwa kuwatawala wale wengine ikaanza kuleta shida katikati ya viongozi wenzake. Soma hii habari ya Daniel sura 6 utakuta kujifunza vitu vingi sana pale. Sasa hawa watu wakatafuta namna, wale wafanyakazi wenzake, maliwali wenzake, wakaungana na maamiri na manaibu, wakataka kumtoa Daniel kwenye system. Yani wakataka kumtoa Daniel kwenye uongozi, kwenye nafasi. Wakataka kuzima ile shauku ya mfalme ya kutaka kumfanya kuwa mkubwa wao wote. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Wakatafuta sababu ya kummaliza Daniel kwenye kazi zake anazozifanya, lakini hawakuipata. Hii inakupa kujifunza nini? Maana yake kazi za Daniel kama ingelikuwa ni huu ulimwengu tulioko sisi sasa, ni kwamba mafaili yote ya Daniel yakikaguliwa yako smart. Yaani akipewa kazi haendi overdue, yani kazi haipitilizi muda. Maana yake akipewa kazi anaimaliza ndani ya muda, na sio ndani ya muda, lakini katika ubora. Kwa hiyo wale maliwali wenzake, mawaziri, manaibu, maakida wakatafuta sababu katika utendaji wake, wakakutwa mzee baba hali rushwa, haongeki, kazi zake anazifanya kwa wakati. Wakatafuta sababu wakaikosa, wakafanya kikao kwamba huyu hatuwezi kupata sababu ya kumtengenezea hila isipokuwa kwa sababu ya imani na miungu alionayo, hapo tutampata. Wakatengeneza sheria, utaenda kusoma habari, wakatengeneza sheria ya kwamba hakuna kusali kwa Mungu mwingine yoyote isipokuwa kwa Mungu wa mfalme kwa kipindi cha mwezi huu mmoja. Hakuna kusali kwa Mungu mwingine yoyote. Wakatengeneza hiyo hila, wakaipeleka kwa mfalme, waipitishe iwe ni sheria ya Uamedi na Uajemi isiyobadilika. Siku nyingine nikipata neema ya Mungu nitakuletea nini maana ya sheria ya Uamedi na Uajemi, kwa nini havibadiliki kwa mujibu wa historia ya Biblia. Nitakuletea hili somo siku moja tukijaliwa. Kwa hiyo wakatengeneza hila, mfalme akaenda akaisili, akaipigia muhuri. Yaani ni kama mswada uende bungeni ujadiliwe, ifike mahali unarudi kwa rais, unatiliwa saini, unakuwa ni sheria. Na ikawa ni sheria ya Uamedi na Uajemi. Nisikilize vizuri. Daniel alijua huu mchakato unavyoendelea kwa sababu naye si yuko kwenye system, anajua vinavyoendelea, lakini mfalme Nebukadneza yeye alikuwa afahamu. Basi Daniel alipojua kwamba aha, ile marufuku imeshafanywa, basi ndo akawaonyesha kwamba mimi siwezi kuacha kuendelea kuomba Mungu, nitaendelea kuomba. Sasa nataka ujifunze hapa, mtu wa Mungu, kwenye hii vita ya Daniel ambayo aliingia na wenzake. Kibali unachokipata ofisini kwako, sifa njema unayoipata kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye jamii inayokuzunguka, hayo tunayaita ni mafanikio.
Sasa ukisha kuwa unaona matokeo kama hayo, lazima kuna vita inainuka. Unaweza wewe usione inaweza wewe usione, lakini iko vita inaendelea. Wako watu hawatamani. Unajua kuna watu huwa wanajipendekeza kuinuliwa. Yaani kwa sasa hivi naweza kusema kuna watu ni chawa, yani wanakuwa chawa wa watu wakubwa, mabosi. Wanaigiza, wanawasifia, wanawafanya nini. Labda kama mheshimiwa labda rais, kuna watu wanamsifia sifia tu, yani ili kwamba waonekane, waweze kupewa nafasi au teuzi zozote zile. Wako watu wa namna hiyo. Lakini kuna watu mfano akina Daniel, yani kuna watu ambao wanatafutwa na system. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu ambao wanatafutwa na mifumo kwa sababu ya ubora walio nao. Biblia inasema Daniel alikuwa bora. Ukisoma Daniel sura ya kwanza unakuta mfalme Nebukadneza anamwambia mkuu wa matoashi Ashpenaz, anamwambia nitafutie vijana wenye hekima na wenye elimu, vijana waungwana wasiokuwa na mawaa. Kwa maana kina Daniel yani yani wao hawakujipendekeza kwa mfalme kwa sababu ya ubora wao. Yani ubora wao ndo kulimfanya mfalme awatafute. Yani wanapewa watu kazi ya kutafuta watu bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu jifunze hapa kuwa bora kwenye eneo lako. Yaani jitahidi kuwa bora. Yaani watu, nilikuwa nasikiliza interview moja ya mmoja kati ya macelebrity hapa Tanzania. Alikuwa anahojiwa akasema yeye anapenda sana kupiga picha. Na of course na yeye ni brand ambassadors wa baadhi ya bidhaa za makampuni na nini. Anapenda sana kupiga picha. Lakini akiingia let's say kwenye mji fulani, labda ameenda Marekani au ameenda nchi nyingine, alikuwa anasema akagoogle kuangalia wapiga picha, photographers, anawaangalia, anawatafuta walioko kwenye nchi husika, anawaangalia wale the best na anawaangalia kazi walizozifanya kwenye peji zao. Je, wameshampiga picha nani na nani? Ubora wa picha zao. Hata mimi hapa wakati nimepata wito na natafuta watu wa kutengeneza vipindi vyangu, sikuenda tu moja kwa moja, nitafuta mtu nikauliza. Hata kumpata ujuzi anayerusha vipindi vyangu anafanya kwenye ubora, mtu anafanya kazi vizuri kwa wakati, nimemtafuta kwa sababu ya ubora. Kwa hiyo yule celebrity akasema naangalia mpiga picha mzuri na, kwa hiyo kuna watu ambao wanatafutwa kwa sababu ya ubora wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daniel na wenzake walipatikana kwa sababu ya ubora wao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, katika somo hili la matokeo ya mafanikio, unapokuwa bora watu wanakutafuta. Yaani hata sasa hivi Mheshimiwa Rais, kuna baadhi ya maeneo, nisikilize vizuri, kuna vyeo vingine anaweza tu akafanya teuzi kamteua, na hata si wengine wananchi tunaona sika na kwamba tunamsema vibaya rais wetu, hatuwezi kufanya hivyo. Tunaona kabisa kuna nafasi zingine anaweza kuchagua sema yule mtu fulani tunamfahamu, alikuwa ni mwigizaji au alikuwa ni mwimbaji, hiyo teuzi majukumu yake tunayafahamu, sio very complicated. Lakini hata Mheshimiwa Rais, yani kuna baadhi ya position, nafasi anahitaji watu bora. Yaani kuna maeneo ambayo hapa hata yeye anakubali, hapa hatutaki kufanya siasa, tunahitaji watu vichwa watakaotusaidia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daniel alikuwa bora. Sasa ule ubora wake ndio chanzo cha vita aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, jiandae mahali popote pale unapofanya bidii kutafuta kuwa bora, unatafuta kuwa mtu makini, fahamu kabisa kuna vita huwa inainuka. Na kuwa makini sana. Kuna watu ambao wanaona kabisa kwamba huyu mtu kwa kadri anavyoenda kuna mahali anafika, kuna vitu fulani anavifanya hivi vitaenda kumpeleka mahali fulani. Kuna watu huwa wanainua vita katika hizo njia ambazo tayari umeshaanza kuzitengeneza. Ni kwa mfano kama Daniel, wenzake walishaona kabisa kwamba kwa namna ambavyo Daniel anaenda, huyu anaenda kuwa mkubwa wetu. Sasa ili tuweze kumzuia mapema, tutengeneze. Na hao watu walikuwa wana akili sana, wakaona tukimwambia mfalme kwa hila kwa habari ya huyu bwana hawezi kutuelewa, kwa sababu kazi zinaongea, yani kazi zinaosema. Unajua wakati mwingine nilikuwa sehemu fulani nafanya huduma, nikawa nawaambia watu ifike mahali Mama Amina anatengeneza vitafunwa pale, na wewe ndugu yangu mpendwa mwenzangu unatengeneza vitafunwa pale. Sasa Biblia kweli inasema tuwe wafadhili wa sisi kwa sisi, kikweli ni maandiko, lakini nikifika pale namkuta Mama Amina anatengeneza chapati na nyambuka vizuri. Wewe ndugu yangu unatengeneza chapati, ukigeuza upande huu ni tofauti na upande huu, inakuwa kama vile shilingi 500 ya gobore. Yaani huku inakuwa na kichwa, huku inakuwa na mkia. Alafu Mama Amina yuko pale, kweli haingii kanisani, yeye anaingia msikitini kusali. Lakini ukiangalia chapati yake kiwango, mimi niliwaambia kabisa lazima niende kwa Mama Amina kuchukua chapati nzuri. Yaani usinishawishi tu kwa ufanye vitu bora, unanishawishi tu kuja kuchukua chakula. Hata sasa hivi hata mahali watu mjini huko wanaulizia migawa, migawa wapi kuna chakula kizuri? Ubora. Watu sasa hivi unajua kuna wakati mwingine niseme, sijui kwa nini inakuja kwa nguvu hii niseme. Kwa sasa hivi watu tu kwenye ulimwengu ambao watu wanataka vitu bora. Yaani usifike mahali ukasema huu ni uchawi, oh sijui anaogea. Watu wengine bado wanashikilia hizo imani tu. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, viwango, standard. Sasa unapofanya bidii kwenye kuelekea kwenye kufanya kutafuta ubora, fahamu kabisa kwamba nafanya hichi kitu, kuna vita vinaweza vikainuka. Jiandae kabisa. Yaani hili somo zuri kweli linakuandaa vizuri kwamba kuna mahali unasogea na kuna watu wanaona kabisa kabisa fulani huyu anavyoenda, tutamuona tu sasa hivi ameteuliwa na rais. Kuna baadhi kipindi fulani kuna watu fulani, mimi nafuatilia siasa ya ndani lakini pia siasa ya nje. Kuna baadhi ya watu walikuwa, baadhi ya wanasiasa fulani kipindi cha uchaguzi walifariki kipindi kile, rumors zinaenda, unajua yule ndiye alikuwa awe waziri mkuu yule. Hizo rumors ziko mtaani na sisi tunazisikia. Ingawa ni vitu ambavyo hatuwezi tukavisema moja kwa moja, sababu havina ushahidi, lakini unaona kabisa, yani mazingira yanakuambia kabisa kwa kweli fulani bana ndo anafaa, ana deserve kuwa kwenye ile nafasi. Kwa hiyo mtu wa Mungu Daniel aliingia kwenye vita kubwa sana. Sheria ikawekwa kinyume chake. Sasa usiposimama vizuri na Mungu, uwe na uhakika unaweza ukapotea. Unaweza kabisa ukapotezwa. Yaani kuna watu wanaweza wakatengeneza hila. Daniel hapa alisukiwa kitu. Kilichomsaidia ni imani alionayo kwa Mungu wake. Kwa ndugu yangu, unapotafuta mafanikio, usifikiri haya mafanikio nayatafuta tu nikishayapata nitaishi ninavyotaka. Ukishafikia ile level ya mafanikio, kuna vita unakutana nayo pale juu. Usifikirie watu watafurahia wewe tu kuwa mkubwa wao pale. Watu wamekuja miaka na iko hivi, yani kwa mfano hata ni wewe mfano una mradi wako, una project yako umeanzisha, umewekeza hela yako nzuri, uwe na uhakika utatafuta watu ambao ni competent, watu ambao ni bora, ukiwaweka pale upate matokeo. Yani ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa wewe umekuja tu juzi, wenzako wamekaa miaka yote pale, lakini hawajawahi hata kusemwa na mfalme. Wewe umekuja tu juzi ofisini ndo unaimbwa. Jiandae. Kuna watu kabisa, nilikufundisha kile kipindi kilichopita kwamba Habili aliuliwa na ndugu yake, kisa tu sadaka yake ilifanikiwa, ilichukuliwa na Mungu. Mungu akamwambia, bwana, kwa nini una hasira? Kwa inawezekana kabisa kuna mafanikio mengine wewe unapambana kuyatafuta, lakini Mungu anajua kabisa, yani ukifika pale ile vita wewe huiwezi.
Yaani ni salama yako ni uendelee kuwa viwango hivyo hivyo. Na kweli kuna jamaa mmoja alikuwa ananishuhudia wa maeneo fulani, sipendi sasa hivi kutaja maeneo sababu tunasikika mbali sana. Kaniambia kuna ndugu mmoja aliuliwa kwa kulogwa. Alisomesha mtoto wake, mtoto wake akawa ameenda Dar es Salaam, kafanikiwa, kamaliza degree, kapata kazi. Kijana kurudisha fadhila kwa wazazi, akaanza kumjengea mzazi wake nyumbani kwao. Sasa jamii inayomzunguka, jamani, yule mtoto wake, sisi tumekuwa na watoto wetu wako hapa, wameishia kuvua samaki, wanaishia kuvuta bangi mtaani. Mtoto wake ameenda huko amesoma, anamjengea nyumba baba yake, nyumba kubwa. Yule ndugu akalogwa, akafa. Yeah. Kwa hiyo yani kuna watu hivi, iko hivi, kuna watu kwenye jamii wanaotuzunguka, yani bora tukose wote, yani habari wewe upate sisi tukose, hamna. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo ukienda, sipendi kutaja maeneo yapo, yani yanafahamika kabisa, yani nikikutajia hapo nasema hey, kweli kabisa mtumishi wa Mungu umesema sahihi. Kuna maeneo ukienda, yani nyumba zinafanana fanana hivyo, nyumba hizi zinafanana fanana, yani wewe ukianza tu. Nafahamu kuna mzee mmoja, jamaa mmoja amejenga nyumba yake, alikuwa amestaafu, ajenga nyumba yake kamaliza. Kwanza anajenga kukua mjini, anatuma vitu vile. Sasa imekamilika, sasa ndo anataka aende kwa, hajafika kwao. Hajafika kwao. Yaani kafika mahali njiani, ilikuwa ni maeneo ya Singida nafikiri. Kafika tu njiani, kasikia kuumwa, hali imebadilika. Nyumba ameshaijenga imeshakamilika. Sasa ndo anahama mjini, anaenda kwao. Hakufika. Yaani watu wamepuliza kibuyu. Kwa hiyo katika ulimwengu tulio nao, yani mafanikio pia kuwa nao ni hatari, sio salama. Yaani kama ni afadhali uendelee kuwa hivyo, watu ukiwa hivyo hivyo, wanataka usumbuke na wewe. Wewe anza tu kubadilisha suruali nzuri, toka asubuhi rudi jioni. Watu wanakutazama tu. Uanze tu nunua pikipiki, toka nunua gari, badilisha hivi wewe. Kuna level fulani ukishafikia ya mafanikio, inaweza kuwa sio kubwa sana. Vita inainuka. Vita inainuka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoendelea kuyatafuta mafanikio, Mungu anakuandaa pia. Jiandae pia, kuna vita. Danieli alikuwa bora, kwanza ni mtumwa kwenye hii, alikuwa ni mtumwa ni Babeli, na huyu Nebukadneza akakusudia kumweka mahali pa juu sana, wenzake akamtengenezea sheria hapa, na alitupwa kwenye tundu la simba. Alitupwa kwenye tundu la simba. Kwa hiyo unaona hatari ni kwa sababu gani? Hajawafanya kosa, hajawakosea wafanyakazi wenzake. Hajawakosea kabisa, yani anafanya kazi vizuri, ni huo ubora wake. Ikainuka vita kinyume chake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakuombea hapo kumaliza kipindi hiki kwa Jumapili ijayo, Mungu akitujalia, tutamaliza hili somo. Pointi ziko nyingi sana. Tafuta sana watu kwenye Biblia wengi waliofikia hatua fulani ya maisha wamekutana na vita kali sana. Jumapili ijayo tutamwangalia Daudi, vita yake alipo baada ya kuondoa ile vita, tutaiangalia kwa undani. Lakini tumeiona leo vita hii ya Daniel kwa sababu ya ubora alionao. Na kuna watu, kuna siku moja nilisikia habari hii fulani ambayo mtu mmoja alikuwa anasema, mwanasiasa mmoja akasema kuna watu kwenye system ni wazuri sana, lakini kwa sababu ya mifumo wanalazimika kuficha ubora wao ili waendelee kuwepo, wanaficha ubora wao. Kwa hiyo jitahidi sana mtu wa Mungu, unapokuwa kwenye nafasi yoyote, Mungu akusaidie, fanya vizuri, uwe na matokeo. Alafu yale matokeo yatakuweka wewe, yani utatafutwa, watu watakugugu. Kwa lugha nyingine rahisi, watu watakugugu wakutafute ubora wako na Mungu atakuinua. Basi Mungu akubariki. Nitaomba nikukumbushe mtu wa Mungu, tuna harambee ambayo tunaendelea nayo, tunatamani ubora wa vipindi vyetu uendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo tumepanga kununua vifaa kwa ajili ya kurusha vipindi vyetu mbalimbali hivi, kuviboresha, lakini pia na huduma ambazo tunazifanya makanisani na mikutano ya Injili. Kwa hiyo tuombe kabisa, tuma sadaka yako iliyo bora, sapoti vipindi vyetu, tuma sadaka yako iliyo bora kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya Injili. Tunahitaji milioni 18 na tumeamini katika watu 1800 Kwa sadaka ya shilingi 10,000 10,000 tu tunaweza kufikia hayo malengo. Kwa hiyo ikiwa ni wewe Bwana anakusemesha, fanya jambo na Mungu akubariki. Mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili zuri. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye anatusikiliza na kutufuatilia. Mungu, katika jina la Yesu ukamsaidie. Wako watu ambao Mungu ameingia kwenye mafanikio na vita vikainuka kwenye familia. Wako watu ambao Mungu ndoa zao zimevunjika. Wako watu wako kwenye kipindi cha mvurugano na ugomvi mkubwa kwenye ndoa zao kwa sababu ya mafanikio yaliyokuja kwenye familia. Baba, katika jina la Yesu naomba wasaidie kuvuka na kutoka. Wape hekima namna ya kuishi katika yale mafanikio, kama vile ambavyo Suleiman aliomba akasema, Baba, ninaomba unipe hekima namna ya kuingia na kutoka katika kuongoza watu hawa. Baba, katika jina la Yesu nami namuombea mtazamaji na mfuatiliaji, mpe hekima anapoendea mafanikio. Wape hekima namna ya kutoka wale ambao tayari wako kwenye mafanikio na hayo mafanikio yanawatatanisha, wape namna ya kuishi vizuri na kushinda. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu nimekuomba, amen. Mungu akubariki, tukutane tena Jumapili ijayo.